5:33, msikilizaji wa Uhuru FM, sisi bado tupo na wewe mpaka pale 7 kamili za mchana. Kama nilivyokufahamisha awali, hatimaye leo hii tumembamba Mr. Mwanya Shehe Abdallah naye humu ndani. Shehe Abdallah yeye bwana anapenda kitonga. Shehe Abdallah yeye wenzake anatembea na tasbihi, lakini yeye anachotembea nacho anakijua mwenyewe. Mambo vipi Mwanya?
Safi kabisa.
Freshi?
Yeah, fresh.
Unyama?
Mnyama.
Familia vipi?
Mungu ni mwema sana.
Mwanya ni baba saizi.
Hey, unataka ndo baba tena.
Baba Alia.
Baba ila.
Aila, na mwenyewe unalinga hatari.
Najishaua vipi?
Unatutesa.
Dar es Salaam kupata mtoto ufanye kazi.
Dar es Salaam kupata mtoto ufanye kazi.
Iringa yaani Iringa sijui nanili Sumbawanga, Kigoma huko sijui Singida, ukiamua wewe watoto 20, 30 ni wewe. Lakini kwa Dar es Salaam, yani kupata mtoto Dar es Salaam, hey, ufanye kazi.
Kwa nini Mwanya lakini?
Mambo mchele, mabinti wako tayari, naniliu vibu vingi kupulizwa pulizwa, yani mambo ni mengi kwenye katika masuala ya uzazi. Kwa hiyo ukifanikiwa kupata mtoto tena wa kwanza Dar es Salaam ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Kwa hiyo huyu ndo mtoto wako wa kwanza.
Mtoto wangu wa kwanza ambaye namtambua, labda kama wapo wengine ambao labda sasa sijajua, lakini mimi mtoto ambaye namtambua kabisa wa kwanza kwenye katika maisha yangu.
Mamake na umemkubali. Na umemkubali kabisa.
Nampenda vipi?
Unampenda eh?
Wa!
Na chuma. Mwanangu ni chuma kile hatari.
Na babake pia uzuri unachangia. Unajua katika macomedian Tanzania mimi ndo comedian ambaye nina muonekano. Kwa maana sasa unakataa.
Mwanya, Mr. Mwanya.
Fuatilia, yani comedian fuatilia. Siwezi kuwataja majina lakini comedian wengi ni hamna kitu. Yaani wabovu. Lakini comedian ambaye ana
Mr. Mwanya wanakusikia. Wanakusikia.
Comedian mwenye muonekano Tanzania nzima ni Mr. Mwanya. Namba moja, namba yangu mimi ni moja.
Mwenye muonekano yani ile
Rangi, amini urefu, umeona umbile, umeona macho, mwanaume mwenye macho mazuri.
kwenye macho hapo sawa, kwenye macho.
Macho mazuri Afrika nzima. Nalinga vipi? Tantaka.
Unaringa mwenyewe na macho yako.
We, najijua alafu.
Unajijua?
Kama mimi ni handsome, muonekano ni mzuri. Najijua mwenyewe. Mashaallah. Mungu amenijalia.
Na mwanya wako.
Mwanya mara kwanza kusema Mwanya kama uchochoro. Mwanya saizi kila mtu saizi ana, yani saizi kila mtu anataka awe na yeye awe na Mwanya.
Kila mtu anataka awe na mwanya. Sasa nafanyaje ndo hawajazaliwa nao? Wewe sio ambao umezaliwa nao.
Yeah, wanachonga wenyewe huko, wanafanya fanya, wengine wanatolewa meno, yani hivyo wana force.
Kwa wengine meno ili wawe na mwanya.
Wanang'olewa huko watu.
Lakini Mr. Mwanya nyota yako inang'aa. Unawashona, unawanyosha.
Sasa hiyo ni nature, sasa hiyo ni automatic. Mungu mwenyewe hapo tunasema sasa Mungu mwenyewe ndo ameamua, Mungu mwenyewe ndo anabariki basi.
Kwa mambo ndo yanaenda.
Sisi ni kufanya tu kazi.
Ulijisikiaje siku ambayo ulikuwa baba na mtoto anakuita baba? Kwa sababu wanaume wengi wanakuwa wanatamani, wengine Mungu hawajajalia, hata wanawake tena. Na Mr. Mwanya sijawahi kukuona ukimposti mama wa watoto wako, mama mtoto wako, sijawahi kukuona kabisa.
Sasa umeona ile furaha ya Wema Sepetu, ya Wema Sepetu na Whozu, ile furaha.
Yes, yes. Ameshindwa kuvumilia.
Mimi ilikuwa ni 10 times. Mimi ilikuwa ni mara 10. So mimi kabla ya kupata mtoto ndio kitu ambacho nilikuwa na wish. Na hata yule ex wangu ambaye nilikuwa na msiliba na muimba, kosa lake kuu lilikuwa ni hilo. Alikuwa hataki kunipa mtoto. Yaani alikuwa hayuko tayari kwa sababu ujauzito karibia 4. Alikuwa na, yani mbili ndo nilikuwa naelewa kwamba alitoa. Yaani mbili ndo nilikuwa naelewa kwamba alitoa. Lakini mbili nachojua kwamba zilikuwa zinaharibika, lakini zilikuwa almost 4. Kwa hata wakati mimi naachana naye, ilikuwa ninaachana naye yani sio kwa sababu ya kufumaniana message, sijui cheating, sijui nini. Ilikuwa ni kwamba umeshindwa mimi kunipatia mtoto, inaonekana kama kuna vitu vinapinga mimi kuwa na wewe kwenye maisha yangu.
Sasa kwa nini alikuwa hataki kukupatia mtoto jamani? Handsome boy kama wewe. Na mwenyewe unajikubali.
Kwa wakati ule ndio nilikuwa na huo handsome, lakini nilikuwa nimepauka. Huenda hakuamini. Unajua bwana, huenda hakuamini.
Kwa ulikuwa handsome lakini umepauka.
Na wasichana wanakuwa na mahusiano ya hivi, yani anakuwa anamdate mtu wakati huo, yani kama amejiegesha, lakini akikutana na crush wake anamtafutia sababu huyo mtu ambaye alikuwa anamdate, afu anaenda kule kwa crush wake.
Hiyo tunaita mlinzi wa mahusiano. Yaani unakuwa na binti, wewe unafikiri unapendwa, kumbe kashakutegesha, yani kwamba akishakutana na mtu wake wa dream future yake, anakukacha, anakutafutia sababu, anaondoka zake. Kwa hiyo kuamini huenda, mimi naamini huenda.
Kumbe zile yale maudhui yote uliyokuwa unaandaa ya ex wako, nyimbo ambazo ulikuwa unatunga, ilikuwa ni kweli?
Based on a true story. Based on a true story. Based on a true story.
Ni story ya kweli kabisa.
Ehe.
Do, pole sana. Lakini uliye naye saizi?
Mashallah. Ana kila kitu.
Lakini Mwanya sikuoni naye hata ukimposti nini, tunaona watu wanatamba na mahusiano yao mitandaoni.
Mimi nampost kwenye matukio muhimu tu. Nampost kwenye matukio muhimu. Sometimes unajua mtu mwingine unakuta anampost post mwanamke wake, anampost post ovyo ovyo ovyo. Unakuta labda ni ampendi.
Hampendi tena alafu anamposti.
Yaani kumpost mwanamke ovyo ovyo ovyo, mtu yani anampost asubuhi, anampost mchana, anampost jioni, anampost, yani kama anataka kumuuza au kama anataka kumtupa huko, au kama anawalingishia watu wambebe, atafute tu mtu mwingine. Ila mimi nampost kwenye matukio muhimu. Muhimu tu yani.
Ndio unamposti.
Kama anafungua biashara, kama jambo la mtoto, kama ni birthday yake, muhimu. Na pia tusisahau kwamba kinachokupa furaha usipende kukiweka bayana, kwa sababu tayari watu wana hila, binadamu wana hila, wana husda.
Watu watakiiba. Wana roho za husda. Mr. Mwanya, kuna baadhi ya watu nilikuwa naona hata kwenye comment wakikusifia kwamba mtoto wako ni mzuri. Unajisikiaje? Na kuna mwingine alimwahi kabisa alisema, Mwanya, huyu binti akikua sitaki umpe mtu yoyote, huyu ni wangu au ataenda kwa mtoto wangu. Unajisikiaje?
Of course najisikia faraja sana. Wanasema kila kilichoumbwa na Mungu ni kina uzuri wake, lakini kuna kuzidi. Kuna kuzidi. Yani yule mtoto anavyozaliwa, kwanza ile rangi tu mimi mwenyewe nilisema jamani, huu ni wangu kweli jamani, mbona kama jamani tena mbona anaanza kuwa mengi tena jamani. Mimi nikawaambia. Yaani siku ya kwanza ya pili nikawaambia ana mwanya.
Hapo hapo hospitali.
Yaani mwanya upo. Sasa mtoto akiwa na siku mbili siku tatu mwanya, yani mwanya kumbe inaonekana. Yaani hata siku ya kwanza ile.
Kwenye maafizi yale manini, kasimeno yanakuwa bado.
Wakasema ana mwanya mkubwa. Nikasema kama ana mwanya sawa. Kuhusu macho, kuhusu nini tutajuana huko mbele safari. Lakini kama ana mwanya hapo cha kwanza hapo sawa.
Sasa ingekuwa ana mwanya.
Mgogoro wa kifamilia huo tayari.
Lakini sio lazima afate kwako, kwani mamake ana mwanya? Mamake ana mwanya?
Viashiria tunachotaka si ni viashiria. Hii ni alama yangu.
Sasa amefata kwa mama yake, si mtoto wa kike.
Ndio kila kitu.
Kila kitu amechukua kwa mamake, kwani hawapo mwanya wenye watoto ambao wanafuata kwa mamake?
Nakwambia ingekuwa kwa tabu sana. Kwani DNA zimekuja za nini? DNA ndio kwa sababu ya migogoro kama hiyo. Yaani hapo ungetokea mzozo, eh?
Mwanya, kwa nini lakini? Kwao usingeamini.
Kusingekuwa na mpasuko, lakini mgogoro ungekuwepo. Viashiria lazima mtu ujiridhishe. Bwana, ile ni chapa yangu kweli, ni alama yangu.
Huyo ni Mr. Mwanya msikilizaji, ambaye sisi tupo naye hapa na tunapiga naye story. Ulijisikiaje au ulipokeaje? Kwa sababu Mr. Mwanya ndiyo Sheikh Abdalla ambaye yupo kwenye goma kali kwa sasa la Misomisondo na ambalo linafanya vizuri. Mr. Mwanya ndo amechukuliwa kama ndo Sheikh Abdalla. Alivyokufikia akakwambia, Mwanya nataka uwe hivi, wewe ndo uwe shekhe wa hovyo hovyo, utajisikiaje? Na tulikuwa naye hapa Misomisondo akasema Mwanya akili zake zimefuse kidogo, msumari umecheza. Kwanza tuanzie, Mwanya msumari kweli umecheza?
Hamna bwana.
Misomisondo lakini kasema alikuchagua kwa sababu yani wewe kidogo.
Hamna, mimi ni mwigizaji mzuri sana. Ni mwigizaji mzuri sana ambapo nikipewa majukumu ninahakikisha kweli ninafanya kama vile ambavyo mtu au watu wameamini. Kwa hiyo alivyotizama wimbo wake na the way ambavyo ameimba, karakta ambayo alikuwa anaiona inafit, aliniona ni mimi. Sababu mimi nimekuwa nina ile body language. Yaani nina uwezo wa kucheza skit bila kuongea kutokana na muonekano wangu ambavyo namna ambavyo naweza nikautwist. Lakini pia kwenye maudhui yangu yapo maudhui mengi ambapo nimewahi kufanya ambayo yanahusisha vazi la kanzu au vazi la Kiislamu.
Makanzu, yes, Ramadhani naona mara nyingi unafanya.
Unaona mwezi wa Ramadhani, the way ambavyo nakuwa natembea na nini. Kwa aliona kabisa nahitaji karakta ya hivi. Kwa alivyo ni cheki tu. Mimi sikuwa na ule uzito. Nikaona the way ambavyo umeamini basi mimi nitafanya mara mbili na the way ambavyo wewe umeamini. Uzuri meneja yake ni rafiki yangu pia, yeye pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo tukawa tuna muda mzuri sasa na meneja. Kwa hata the time anaenda kununua kanzu, ananiweka kwenye ule muonekano ni meneja.
Na akakubali kuwa umeua.
Lazima akubali.
Lakini akili kidogo. Hivi baadhi ya comedy wengine akili.
Akili ziko timamu. Sasa kama mtu anaweza akatoka Tabata Kinyerezi akakufuata hapa Uhuru FM akaendesha gari vizuri, akatafsiri alama za barabarani vizuri, ni mtu anakuwa yuko anakuwa amechanganyikiwa au?
Si umekuja na company? Si umekuja na wenzio? Alisema kidogo dishi.
Hawana mchango wote hao kwenye gari.
Kidogo dishi lime.
Dishi gani? Mimi ubongo wangu uko timamu jamani.
Amesema nani moja imechi.
Unajua kuna mtu yani nisikize, yani the way ambavyo mimi nimeperform, the way ambavyo nimeperform, huenda nimeperform yani I mean zaidi ya mafikirio yake.
Lakini sio maneno yangu Mr. Mwanya. Mimi nanukuu, namnukuu Misomisondo.
Unajua kuna mtu anaweza akaigiza uchizi mpaka ukasema huyu ni chizi kweli. Kuna mtu anaweza akaigiza utajiri mpaka ukasema huyu ni tajiri kweli. Kuna mtu yani mtu ukifanya vizuri, mtu ndivyo anavyoweza kukutafsiri.
Kwa hiyo wewe akili zipo zote.
Da, zipo zote zimetimia kabisa timamu.
Kwa hiyo comedy wote akili zipo sawia.
Ha?
Wote zipo sawia.
Wote?
Yani yes.
Comedian? Ah, sio wote. Wengine wamechanganyikiwa kweli, sema ndio hivyo. Wamejificha tu kwenye mitandao hiyo.
Kweli kweli.
Yaani kuna comedian wamechanganyikiwa na wanahitaji msaada. Kwa sasa ni swala la serikali kushtuka kwamba kuna watu wanahitaji msaada watibiwe. Umenipata? Lakini kuna comedian ambao kweli timamu. Na ukitaka kujua, siwezi kumtaja jina, lakini nakwambia hivi, ukiona comedian ana mtandao mkubwa na ana mafanikio ya pesa, wealthly, ana pesa let's say, anaishi pazuri, ana mahusiano, jua huyo ana akili timamu.
Mfano wa comedian mmoja ambaye amechanganyikiwa kweli.
Lakini ukiona comedian yuko single, alafu yuko maisha yake ni hohe hahe, anahitaji msaada huyo. Kachanganyikiwa ubongo huyo. Unahitaji mumkomboe.